Vipi?
Fresh.
Posti yako ya mwisho ni ipi na ilikuwa inahusu nini?
Posti yangu ya mwisho ilikuwa inaelezea ubora wa Stephane Aziz Ki kwenye kikosi cha Yanga. Ni posti ambayo niliposti mpira ukiwa umeenda mapumziko, nilielezea kidogo viuchambuzi fulani vya kuingia na kutoka. Nikasema Yanga itashinda kwa sababu ni timu kubwa, lakini kiukweli Stephane Aziz Ki ni moyo wa Yanga. Akiwepo Yanga, Yanga inapata matokeo. Kama unavyomuona Aucho akikosekana Yanga inaelekea iko hatarini kufungwa, ndivyo unapoiona Yanga ambayo haina Aziz Ki iko hatarini kutokosa goli kwenye mchezo husika. Ni mchezaji muhimu sana. Kwa hiyo ndo posti ya mwisho nilikuwa nimemuelezea hivyo, nikaweka na NB not by, nikaandika au unasemaje au unawazingua timu Pacome. Ukisoma kwenye zile comment watu wanasema usingeongezea Pacome, ni katika kuzingua zingua. That's why leo nilikuwa kiwanjani na picha ya Pacome Zouzoua, na kweli ni mchezaji ambaye kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho alikuwa anapambania nembo ya klabu ya Yanga. Hajafanikiwa kufunga, lakini alikuwa kidogo majamaa wakimuona ana mpira wanatetereka kidogo, wanaanza kuogopa, wanaona kama hatari ya kufungwa inaelekea kwenye lango letu.
Sasa hivi umekuwa ukiandika sana baada ya mechi ama mechi ikiwa inaendelea, kipindi cha mapumziko unaandika sana kama uchambuzi fulani unafanya. Nini ambacho unakuwa unakitizama sana ama jicho lako linaona kitu gani?
Unajua sehemu yoyote unapokuwa ukiwa kwenye matumizi ya kitu fulani, kwa mfano saizi wewe uko Mpenja TV, unajua wapi wanapenda Mpenja TV, Mpenja TV saizi brand kubwa. Kwa hiyo mimi nilikuwa nikiandika zile kidogo, nikiwa na post picha zangu au na post clip na shangilia, nilikuwa sioni engagement kama ni kubwa kuliko saizi nikichambua. Siku hizi mpaka watu wananiambia tukuelewe ni mchambuzi ni shabiki. Nikamwambia kwenye maisha hutaki kueleweka, kuna namna tu unatakiwa ujiweke uonekane na wengine ni shabiki na wengine ni mchambuzi. Kwa mfano juzi kuna baadhi ya clip zangu zimezua taharuki sana kwa mashabiki wa Yanga na baadhi ya mashabiki wa mpira Tanzania. Nilikuwa nasema naelezea mazingira ya goli lile ambalo watu wengi wanadhani ni clear offside, wengine wanadhani ni clear onside. Nikalielezea nikasema it's a clear goal, mwamuzi it's a clear goal, mwamuzi amewanyima Kagera.
Na Kagera Sugar.
Watu wakaninukua, vipi mbona huyu kama ni Yanga lakini anaongelea anatetea Kagera, lakini ni katika mazingira ambayo mwandishi wa habari alikuwa ameniuliza swali, nikarespond swali lake.
Mashabiki wa Yanga leo hii unawatetea Kagera.
Alikuwa ameniambia Yanga wamebebwa kwa Kagera kunyimwa goli. Nikamwambia Yanga hawajabebwa, ila ni mwamuzi wa pembeni amewanyima Kagera goli kwa sababu it's clear onside na watoto wamefunga. Ikazua unajua mtu akikata shot kidogo ile inakuwa inaleta madhara, lakini mwisho wa siku mashabiki wa Yanga ni waelewa na wengi wanaonijua wakawa wamenielewa, wakafuatilia interview ile wakaona kwa kweli sio kwamba nilikuwa nawatetea Kagera, ila nilikuwa na respond swala la mwandishi. Kwa hiyo ndo siri yangu ya kuandika, kwa sababu nikiandika comments pale unaona zinaenda 50, zinaenda 100, watu wenyewe wanakuja wana comment, wanaenda kubishana kwenye comment kwenye post yangu. Kwa hiyo ninakuwa na mwendelezo wa kuchambua, kwa sababu of course hata kipaji cha kuchambua ninacho, yani katika kitu ambacho sihitaji hata kuelezewa na mtu mwingine katika kuandika na kuchambua mpira, kidogo Mwenyezi Mungu amenibariki kidogo.
Kwa sababu tutarajie kukuona ukichambua sana kuliko kubezi kwenye upande wa ushabiki sana.
Unajua gradual changes katika kuchambua. Kuna watu ambao nikiwaangalia mtandaoni, mtu kama George Ambangile, mtu kama Edok Mwembe, ni watu ambao kidogo katika kuandika, kina Joe Flair katika kuchambua mpira na michezo mingine wananivutia. Kwa hiyo nachukua vitu kidogo kidogo, lakini kusema saizi complete mchambuzi, hapana, sio mchambuzi. Ndio maana leo niko kiwanjani na beji ya klabu ya Yanga kuishabikia klabu yangu ya Yanga. Wala sidhani kama naweza nikaiacha Yanga nikaenda kwenye kuchambua. Hata nikienda kwenye kuchambua pase, chambui ligi kuu ya Tanzania kama vile AFCON ninavyochambua saizi, kama ninavyoenda kuchambua EPL ndio nitakuwa nachambua, lakini when it comes to Yanga lazima tu mwamba ngoma uvutie, unajua upande wake. Kwa hata kama nikienda kwenye kuchambua vitu vya Yanga nikiviandika sana usivitilie maanani sana, na kuaga naeka ngenga zile za kuongezea. Kwa hiyo uchambuzi nao uchambua kwa Simba ni tofauti kwa Yanga. Kwa Yanga kuna ngenga. Kwa hiyo wewe chukua king concept, lakini zile ngenga ngenga usizitilie maanani kwa sababu ni katika kunogesha klabu yangu.
Yanga yako unaiona inapepea goli 1-0 dhidi ya Dodoma Jiji. Dodoma alikaza kweli kweli.
Unajua wanasemaga mwanaume halali njaa, anachelewa kula. Ndio kitu kilichofanyika na Yanga. Wameisumbua mahakama, lakini mwisho wa siku Yanga ni timu kubwa. Na kwa kweli nakiri mechi ile ya Kagera pale Kaitaba na mechi hii ni aina ya mechi ambazo mpaka zinamalizika na Yanga ndo tunakaa kwenye mabenchi tunapumzika kidogo, tunavuta hewa. Ni mechi ambazo zimekuwa ngumu sana, zimekuwa na ujazo mkubwa sana. Pengine ni mechi ambazo tumeshambulia sana lakini hatujapata magoli. Hatujapata magoli kwa sababu gani? Tuna miss mtu kama Stephane Aziz Ki. Unajua ile mechi ya Tabora ya mwisho kabla ligi kusimama kwenda kwenye AFCON na Mapinduzi Cup ni aina ya mechi ambazo kama hizi hapa. Ni mechi ambayo ilitokea tu mkwaju wa set pieces wa free kick, Stephane Aziz Ki anafunga, mechi inaenda kumalizika kwa goli moja, tunachukua alama tatu.
Mechi ya Kagera kwa mfano iliyoisha kwa matokeo ya bila bila, kuna aina za free kick ambazo tulikuwa tunapata. Stefana kama angekuwa kiwanjani tungeweza kushinda na kuchukua alama kwenda kwenye michezo mingine, lakini kwa sababu hakuwepo tukakosa hizo alama mbili. Lakini kwenye mpira unaelewa, kwa sababu ligi ni marathon, kuna siku pia hata huyo Aziz anakuwepo na free kick zinatokea na bado upate matokeo. Kwa hiyo ubaki ukilaumu sana, lakini kiukweli Stephane Aziz Ki ni mchezaji muhimu sana na tunatamani arejee sana kwenye kikosi cha Yanga. Uzuri Burkina Faso ishatolewa kwenye AFCON, tunategemea logistics za safari zikae vizuri. Kwenye mchezo pengine wa Mashujaa tunasema mchezaji anatakiwa akae kambini na wenzie kuelekea mechi inayokuja, basi apewe hata dakika zile 20 za mwisho kwenye mchezo wa Mashujaa, kwa sababu Aziz Ki akiwepo kwenye uwanja wa mpira wa miguu, Yanga ikiwa inacheza anaibeba ile Yanga. Leo kuna set pieces zilikuwa zinapigwa mipira ya kona mpaka mashabiki tunawaelekeza wachezaji, pigeni fupi fupi, maana tunaona ile akili visionary ya Azizi ya kupiga pasi ndefu kutokea kwenye kona ya goli la timu pinzani haipo. Kwa hiyo bora unaona tu wachezaji wako wacheze pasi fupi. Kwa hiyo Stephane Aziz Ki ni muhimu sana. Yanga inamhitaji Stephane Aziz Ki sana kuliko Aziz Ki anavyohitaji Yanga, na kwa kweli wafanye logistics ya wahi kurudi. Yanga inamhitaji sana Stephane Aziz Ki kuliko Aziz Ki anavyohitaji Yanga Afrika. Awai kuja kuokoa jahazi, tunahitaji kuchukua alama kila mechi kuelekea kutetea taji letu la ligi kuu ya NBC. Uzuri kesho watu wanacheza na Nyuki wa Tabora. Nyuki wa Tabora sio timu ndogo ndogo hivi. Wamecheza kwenye neutral ground na Yanga Afrika pale Dodoma. Tumechukua alama kwa mkwaju wa free kick wa Stephane Aziz Ki. Wanaenda kucheza sebleni kwao Hassan Mwinyi. Wanaenda kucheza na Simba ambayo ina kina Jobe, ina kina Fuledi. Maana mimi najuaga Fred wote ni wataalamu duniani.
Wataalamu wao.
Sasa yule Fred wa Simba hajawa bado mtaalamu. Akianza kuwa mtaalamu naweza nikamleta nikasema sasa ni Fred. Sasa hizi bado yuko kwenye level za kina Fuledi.
Mbona ni mapema sana?
Ni mapema sana unajua, watu watumuimbi kwamba Joseph Guede anakosea. Hajafunga lakini atuondoki kwamba tukisema ana uwalakini. Ni mchezaji ambaye tunajua kabisa striker kazi yake ana force, akishindwa kuwekewa mipira kwenye box anatoka kwenye box anaenda kukokota mipira kuelekea lango la timu pinzani. Tunaviona kwa mchezaji, receiving ya mchezaji, anavyolipa goli mgongo, kuna muda anavyoligeukia goli, shooting ability yake tunaiona kabisa, ball territory akiwa na mpira anakuaje, yule jamaa mali ipo, na katika mechi 5 za hivi karibuni atafunga magoli yasiyopungua 3. Hajafunga kwenye mechi ya Bukoba kule ya Kagera kwa dakika alizocheza 20 huwezi kumrate. Dakika 90 za leo ndo kwanza aelewi Mzize anachezaje, aelewi Musonda anachezaje. Kwa hiyo tuendelee kumpa muda, atafunga, lakini mentality zile tunaona kwa sababu on target anazopiga tunaona zina uhatari tofauti na jamaa yetu kule Unyamani Fred, yuko na kipa anapaisha, apige hata off target, yani anapaisha anua mnazi. Kwa hiyo tumpe muda kidogo, yeye na Joseph Guede tutajua nani mwisho wa siku ni striker bora na nani ana akili ya kuliona goli la timu pinzani.
Kwa hiyo imani yako ni kwamba Simba anakwenda naye kupoteza na wale nyuki wa Tabora.
Kwa kweli kesho kama mwamuzi wa kati hata mpa mpira Babu Ntibanzonkiza akapige penalty, sioni Simba akipata alama. Kufunga goli la open play siwaoni kwa aina Tabora wanavyocheza. Kama watapewa set pieces sawa wakafunga, wakipewa penalty hizo wakifunga wanaweza wakachukua alama, lakini kama ni ule mpira wa kiwalali bila penalty sioni wakifurukuta. Sioni wakifurukuta kwa sababu gani? Akili zote zinawaza CCM Kirumba tarehe 9. Tarehe 9 tena nao ni pwagu na pwaguzi. Basi katika siku ambayo naomba sheria za mpira zingebadilika ni katika hiyo siku ya Azam na Simba. Kama ingeweza kutokea siku hiyo wote wanaweza kaondoka kiwanjani wamepoteza mchezo, basi ningeomba hiyo sheria ije.
Kwa nini?
Lakini kwa sababu mwisho wa siku kuna kushinda, kudraw na kufungwa, basi yoyote litalomkuta ni inshallah tu, kwa sababu Azam ananipumulia hapo nyuma kwa kasi, Simba naye anakuja. Kwa hiyo ikitokea wote wamegawana alama nashukuru. Ikitokea mmoja kambamiza mwenzie, najua mmoja nishamwacha sasa kwenye race za kukimbia na baki na mmoja kuliko kukimbia na wawili, wakapeana energy mwishowe wakaja wakakupita. Kwa hiyo kama atapoteza mmoja ni inshallah, kama atagawana alama ni inshallah, lakini namwombea zaidi Dunduka apoteze kwa sababu ana mdomo mdomo mwingi sana. Natamani kile kipigo cha Azam cha matatu manne mawili kimkute. Feisal atakuwepo. When it comes Feisal na Simba, ni Feisal ambaye anarudi kwenye uwanja wa Beauty Beauty. Kwa hiyo siku hiyo mimi nitakuwa namshabikia Feisal despite lolote. Ni mchezaji wa Azam, lakini mimi nitakuwa na Feisal. Na uzuri Feisal ana kumbukumbu nzuri pale CCM Kirumba, amewapiga Beauty Beauty. Simba wana historia nzuri wakicheza na timu kubwa CCM Kirumba. Kwa hiyo acha tuone kwanza bonanza la kesho kama litakuwa na penalty za Babu Saido.
Kwamba ni bonanza sio mechi ya ligi kuu.
Mechi za ligi kuu za Simba 4 mpaka 5 watu wanapewa penalty. Kwa nini wao tu ndo wanaangushwa kwenye box na sio timu pinzani? Kwa hiyo kesho kama Babu Saido hatapewa mpira wa kutenga katikati kwenye box akapige, sioni Simba akipata alama zote tatu muhimu. Wataangusha alama. Mechi inayokuja tarehe 9 pwagu na pwaguzi, naona wakienda kugawana alama moja moja.
Wacha tuone.
Wacha tuone itavyotokea, tukutane dhidi ya Mashujaa. Ni mechi ngumu sana. Mudathiri kila siku nakwambia ni kiungo cha shoka.
Kwenye raundi ya kwanza tu hii, kabla raundi ya pili haijageuka, ashatupa point 6. Mechi ya Namungo naikumbuka, ni mechi ambayo kocha Kazi alikuwa anataka kutuumiza waajiri wake wa zamani. Muda akatokea huko akampigia simu kafunga. Leo tena goalkeeper amechukua kitaulo kilikuwa kizito kile, Max Nzengeli ameenda kuchukua kitaulo ameshindwa kunyanyua.
Mbona imani tena imekuwa?
Si kitaulo kile, yani Max kaambiwa kanyanyue kitaulo kakishindwa. Nguvu anazokuwa nazo Max kakishindwa. Clement kaja na red eyes yake kakinyanyua kimemshinda nguvu. Kapteni kamwambia wewe kila kiwezi kakushinda nguvu, job huyo. Kaenda kakitoa kakirudisha, watu wakakirudisha, lakini mwisho wa siku Nixon Clement Kibabage ability yake kapiga cross, wamezuia, kai drive kaiweka kwenye box, muda katokea huko kaja kafunga, kaenda kachukua kitaulo katoa jasho. Kwa hiyo ule ndio ukubwa tunaoongelea. Yani unasemaga kurukaruka kwa marage ndio kuiva kwake. Goalkeeper Mohamed Hussein, mabeki zake kina Mtenje, jana nimeona ameongea shombo sana mtandaoni kwa kijamii kule, lakini mwisho wa siku mkubwa mkubwa tumeondoka na alama 3 katika mazingira ambayo hayategemei, mpira umeisha, wanaumwa viungo vyote, wametoka sana. Dakika zile 5 za mwisho waliziona dakika ambazo wanaweza kupata bao, wakasahau karibu dakika 64 kuelekea mwisho wa mchezo walikuwa wanajiangusha na wanalala. Kwa hiyo heshimu kwanza mpira wa miguu, wote tumeona mechi ya Mali na Ivory Coast. Kwa hiyo usipoheshimu mpira wa miguu itatokea moment utafungwa, na imetokea Dodoma wamefungwa, wanarudi kwenda kulima zabibu.
Sawa bwana, kila la heri, usiku mwema.
Tutakutana kwenye mechi ya Mashujaa inshallah.
Inshallah.